Ya college hapa.
Hapa hapa maeneo ya hapa. Nikafikia labda umekuja kutembea tu kuangalia mazingira.
Hamna. Hamna kabisa.
Okay, vipi? Umeanza kusoma lini kakaangu?
Ya, alikuwa mwaka yaani kwa mipangilio. Inawezekana Jumapili.
Umependelea sana kusoma. Kwa nini umependa sana kusoma? Maana ni wengi ambao
Kuja shule unakuja tu shule tu unaenda unazurura shule, yani unaona kuja darasani hamna vya hivyo. Unaona unataka kusoma. Ila mimi nasoma. Najua ninachokifanya, mimi najua ninachokifanya.
Unaitwa nani vile tena?
Mobadi.
Mobadi. Hivi kwa hiyo unasoma kweli? Na vya wewe unasoma.
Abedi TV, jicho la nyumbani.
Sasa mko nami msanaji hapa Abedi TV, na wakaribisha tena wakuda wa Abedi TV. Ya, kwa majina naitwa DAP Shakira aka Peace Kali la kijiji, au sio? Angels fulani sikuwa na mbambamba. Ya, mtu amani sana. Ya, hapa tuna story moja mbili tatu na kijana hapa Kempo, nguvu za kesho ya. Kama unavyomuona mwanafunzi fulani hivi ya. Ukimwona ila anafanya kazi hapo ni mwanafunzi, sijui inakuwaje kuwaje paka mwanafunzi anakuwa anafanya kazi ya boda boda. Sijui tumuulize jina lake. Mambo
Poa.
mzima?
Mzima.
Mzima.
Mzima dada.
Unaenda kabisa.
Yanaenda kweli.
Kabisa.
Kabisa.
Vipi wewe mwanafunzi au?
Mwanafunzi kabisa. Yaani hata nimevaa kwenye nguo za shule.
Unasomea wapi?
Ya college hapa.
Hapa hapa, maeneo ya hapa. Nikafikia labda umekuja kutembea tu kuangalia mazingira.
Hamna. Hamna kabisa.
Okay, vipi? Umeanza kusoma lini kakaangu?
Ya, alikuwa mwaka 2014, 2014, 2013 hivi.
Na umeanza kusomea wapi?
Mapendo.
Mapendo ya. Okay, vizuri sana. Hujawahi kufeli au?
Nishawahi kufeli. Nishawahi kufeli kweli. Kwa darasa la tatu.
Na kwa nini ufeli kakaangu?
Ya, ilikuwa kwenye matatizo ya mwili kifupi.
Ya. Sasa kakaangu, mimi nataka nikuulize swali fulani. Wewe umesema wewe ni bodaboda. Sio hivyo?
Ya, ndio hivyo.
Sasa inakuwaje hapo unakuwa mwanafunzi huko afu unafanya kazi ya
Ya, inawezekana inafanya weekend ile, unaona? Kuja kwenye kazi ya bodaboda. Ikiwa eti siku za shule anasoma vizuri tu.
Unaona vyema kufanya kazi ya bodaboda na wakati wewe ni mwanafunzi hapa au?
Ya, haina shida hiyo.
Ina shida hapo, unasoma kabisa vizuri, elimu inaingia kichwani kabisa.
Vizuri sana. Ndio maana leo nimekuja shuleni kuhudhuria huku.
Na lengo wewe la kusoma hapa college au kusoma hapa college ni nini?
Ya, malengo mengi sana tu. Lengo la kwanza ni napenda kwanza niwe animata kwanza. Ndio lengo la kwanza hilo. La pili napenda sana shule, na napenda college tu, jinsi imetulia, mazingira nini. Imetulia sana ya.
Ah, okay, kwa hiyo umependa wewe animata na mazingira hapa yamepoa sana. Na baada ya kutoka hapa unaweza ukapendelea nini ukimaliza shule hapa college?
Ya, mimi cha kwanza nikitoka hapa college naenda university. Ndio cha kwanza hicho. Cha pili Mungu anajua mwenyewe.
Na vipi usipoenda university?
Ya, inabidi niende maana uwezekano upo. Ya.
Okay, sio mbaya. Mtu kwa bodaboda na kwa mwanafunzi jamani, unaona kabisa inaeleweka. Wangu. Mimi sidhani kama hiyo kabisa ni sahihi.
Ya, ni sahihi dada, ni sahihi. Yaani sio kila siku hamna. Yaani napanga, yaani kwa mipangilio. Inawezekana Jumapili.
Umependelea sana kusoma. Kwa nini unapenda sana kusoma? Maana ni wengi ambao wako mtaani wanasema ah, mimi masomo sipendi bana, kwani atanisaidia nini? Mbona ni wengi matajiri lakini hawajasoma. Kwa nini wewe umependa kusoma na unafanya kazi ya bodaboda?
Ya, unajua kama mtu akisoma kwanza huwa na akili fulani tofauti na watu ambao hawajasoma.
Unajua paka kwetu Kempo wanasemaga hivi eti oh, humu kambini hamna shule, hamna nini. Sijui unaweza ukawashaurieje vijana wenzako huko mtaani?
Naam.
Hapa Kempo wanasema hivi, masomo ya humu kambini hayana maana yoyote. Na wewe kama kijana unafanya kazi na unasoma na unasema kwamba unataka sana kusoma ili uwe animata na we Msome tu, maana mtu akisoma si umesema kwamba ana ujuzi mwingi. Na kama ana ujuzi mwingi, mbona humu kambini wanasema kwamba mtu akisoma kambini hana ujuzi wowote? Wewe unawashaurije hawa vijana hapa kempo?
Yeah, cha kwanza ujuzi wenyewe unatokana na mtu mwenyewe kwanza. Unaona? Unaweza kuja shule, unakuja tu shule tu, unaenda unazurura shule, unaona unataka kuja darasani, hamna vya hivyo. Unaona, unataka kusoma. Ila mimi nasoma. Najua ninachokifanya, mimi najua ninachokifanya.
Sasa unaitwa nani vile tena?
Mobadi.
Mobadi. Hivi kweli wewe unasoma kweli? Na vyako wewe unasoma.
Nasoma. Uniform hizi hapa.
Ah, Mobadi uongo. Mimi sikuoni kama unasoma.
Nasoma. Nasoma dada yangu.
Aya, sasa Mobadi umewambia kwamba
Ya sona hapa kambini masomo yapo kweli mazuri tu ukipenda mwenyewe sasa. Unaona? Kuna watu ambao wana malengo ya kusoma. Unaona? Wale tu kusumbua watu kunadirisha nini na nini kuzurura hapa ovyo ovyo. Unaona? Ila ukipenda kabisa tu malengo yako yatatimia. Soma kwa vizuri, tulia darasani, fuatilia mwalimu sana kufundisha. Unaona? Matunda yake utaona baadaye.
kwa hiyo vijana hapa kambini mmeshauriwa kwamba msome kwanza afu mtaona matunda baadaye. Elimu ndio funguo wa maisha. Sio hivyo? Sio hivyo?
Ya, ndio hivyo dada yangu, ndio hivyo.
Sio hivyo bro?
Ndio hivyo.
Kwa hiyo unaambia wanao wasome, maana masomo ndio
Wasome. Ndio ndoto zangu kwanza mimi mwenyewe kwanza ndo maisha, yaani bila masomo kwanza maisha kwa magumu sana bila masomo, unaona? Kwa soma maisha, yaani ukisoma kwanza maisha itakuwa rahisi sana kupata maisha. Yeah.
Yeah, okay. Wanangu we, nimeambiwa kwamba msome kwanza ndio funguo la maisha. Hapa tumemaliza kipindi, mko nami mtangazaji wenu hapa aka DAP Shakira. Ili wa kwanza kupata video zetu usisahau kusubscribe na kulike na kucomment channel yetu. Oya, mimi ndo msanuaji, okay?
Abedi TV, jicho la nyumbani.